Lakini hawa mabwana wametuletea mudhakira, wamenitumia leo mudhakira wa kazi. Jamani, muda hautoshi. Sijui sisi wengine tumesafiri, nyinyi watu hapa hapa mtasema kifikia basi mtatuambia kitabu na kitaka kuna mudhakira hapa Sheikh, kama siuone uko hapa. Mudhakira wamenitumia mudhakira fi juhudi rasul. Kwa huyo ananitumia ni tablighi, kwa sababu anatumia vitu vingi hawa. Hawa mabwana kumbe wanastadili pia na hadithi. Angalia katika kitabu hichi, ni kitabu amenitumia wenyewe, mudhakira wa juhudi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana mwishowe anasema, msikize maneno, at-taratibu wal wasail al-wusul ila al-maqsad. Anasema hivi, wa min hikmatihim fi isali an-nas al-mustawa al-matlub fi al-juhudi. Hao wazee walioanzisha kazi hii, katika hikma yao ya kuwafikisha watu katika ile juhudi inayotakwa, ja'alu tartiban litarbiya, wamejalia taratibu za ulezi za kulea. Anasema sunna at-tadarruj litarbiya, ni sunna ya kutadaraja hatua kwa hatua katika kulea. At-tartibu wal wasail lil-wusul ila al-maqsad, ni utaratibu na njia kufikia kwenye maksad. Ama ittikhadhu al-wasail maqasid, ama kujalia njia ni makusudio. Huko amesema ni makusudi ya kundi la tabligh, makusudi kabisa ya kundi. Hapa anasema ni utaratibu na maqasid. Fahadha min almahdhurat, kujalia wasila kwamba ndio makusudio. Zamani mudhakira na maneno ya umu, kujalia wasila ndio makusudio. Fahadha min almahdhurat ash-shar'iyya. Je, huyu bwana hakujalia kwamba ni makusudio? Sitamko tumelisoma hapa. Makusudio ya tablighi hasa. Huyu anasema ama kujalia, ama ittikhadhu alwasail maqasid, ama kujalia wasila ndio makusudio. Fahadha min almahdhurat ash-shar'iyya, ni katika jambo lilokatazwa kisheria. Wanajigonga si hivi. Nyinyi leo msisikilizishe watu, nyinyi mtaandaa kujigonga, Waislamu watawaelewa sana. Hichi ni kitabu antumia cha khalifiana na muasisi huyu Ihtishamu al-Hasan, katuma na Muhammad Zakaria, Muhammad Elias andike. Hawa ndio wenye kundi, sio hawa. Hawa wa Tanzania wenzetu wa Bongo wameingia hawa tu. Hii kazi ilikuwa haipo huku, mzee Darwesh ndo alioileta Muhindi. Kwa hawa wameingia hawajui hakika wa mambo, ndio maana wanajigonga gonga. Sasa hawa wasila huko wanasema ni makusudio. Makusudio ya kazi hii ya tablighi ni miezi minne mfululizo. Mara hiyo ndio makusudio hasa ya tablighi. Ndio maana hawa lazima watoke. Hawana lolote, si dawa wala sio eti jihadi fi sabilillah. Hawa wana utaratibu wa kutoka. Anasema bwana, anatoa dalili, innakum fi zamani man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka thumma ya'ti zamanun man amila minkum bi'ushri ma umira bihi naja. Na hii pia Bakari Maulana ameitumia. Uko ushahidi kwa mbali, japo sema ushahidi.
Kupangwa huu utaratibu jamani, kwa ajili ya vijijini, siku 27 tufanye shughuli zetu, japo siku tatu. Bala, siku tatu imetoka wapi? Haikuwepo hii. Hey, ndio bidaa zenyewe hizo. Hey, shekhe umeambiwa utaratibu, kwani umeambiwa lazima? Lakini pamoja na kuwa ni utaratibu, na kwa mbali ukiangalia japo kidogo una ushahidi. Mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, Abu Huraira anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ametuambia hivi, innakum fi zamanin man taraka minkum bi'ushri ma umira bihi halaka, nyinyi mko katika zama hizi, katika 100 kama mtaacha 10 tu mtaangamia. Thumma yaati zamanun, kisha zitakuja zama, man amila minhum bi'ushri ma umira bihi naja, wakitenda 10%, asilimia 10 tu wataokoka. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi rahmatullahi ta'ala anhu, na Tirmidhi mwenyewe katika hashi amesema almurad minhu al-amra bil ma'ruf an-nahy anil munkar. Hapa kinachokusudiwa hiyo 10% ni ile kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, angalau umma usimame 10%. Kwa hiyo 10% ya mwezi mzima ndio hizo siku tatu, ya mwaka mzima ndio hizo siku 40, na ya siku masaa 24 masaa mawili na nusu. Pamoja na yote hayo, hadithi hii mimi sifanyi kwamba ndio ushahidi wa siku tatu wala siku 40 wala siku ngapi. Nasema bado 3 40 miezi minne ni utaratibu tu kama taratibu nyingine, sio faradhi, sio sunna wala sio lazima. Ukitaka toka tatu, ukitaka toka nne, uamuzi wako. Hatujasema si mtu akienda siku tatu akitoka mbili basi tatu zake zimebatulika kama magharibi kaswali rakaa mbili. Hatujasema hata hivyo.
Acha Bakari Maulana, unaongea na watu wana akili, usanii masufi wenzio. Alafu akaitaja hii. Mtume anasema hakika yenu nyinyi mpo katika muda, atakayeacha moja ya 10 ya yale aliyoamrishwa ataangamia. Na utakuja muda atakayetenda moja ya 10 aliyoamrishwa Ataokoka. Kwa hapa anasema hapa, tazama, man taraka ushra ma yu'raf faqad hawa wa yati min ba'di zamani kathiru khutaba. Ataja ile riwaya, qala al-ulama, amesema wanachuoni, al-maqsudu min al-ushr laysa ushr ad-din, maksudio moja ya kumi sio ya dini. Na pia akasema Bakari Maulana, kwa sababu atakuwa walaghai Waislamu, sio maksudio, yani maksudio ya dini, walakin ushra at-tadhhiya, ni moja ya kumi ya kujitolea muhanga au mujahada. Wanatia yao sasa kwa moja ya kumi. Ma umira, hii ma ni nini? Ma mausulia tufidu al-umum, wadanganya watu wengine bwana. Ma umira, ma hii ni mausul, ni katika sigha za umum. Moja ya kumi walioamrishwa, utaitoa swala? Swala ikuamrishwa utaitoa hivi? Sasa mbona mmeingiza tadhhiya na mujahada, watakawafikie kuwatoa watu na masufuria. Walmujahada au ushura al-amri bil ma'ruf, au moja ya kumi ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Tizama wamechukua kitu hichi, mengine yote katika dini. Ushra ma umira, rudia ma umira. Halafu akasema ushra sana, sasa moja ya kumi ya mwaka 40 yauma. Umeona hivi tini tutoa hapa talabatul ilmi ili mwajue hawa ni malaghai. Kwa kaitumia hadithi ya Mtume katolea dalili. Ndio maana Sheikh Al-Albani akasema hivi, huu sio tanzim, hawa wanastadili. Kwa ukistadili kitu maana ni katika sunna. Mbona kule mmemwambia Sheikh Uthaymeen ni utaratibu tu, mngemwambia ni sunna, alafu mngeona ngombe leteni dalili. Haya, ushura shahr, moja ya kumi ya mwezi, 3 ayyam. Kwa sababu ukichukua 30 gawanya kwa 10 unapata 3. Umeelewa vizuri? Angalia namna walivyo. Haya. Sasa alipokwama kwamba ile miezi minne kwenye umri, ndo hapa chini abaika wa nisfu wa ushuru al-yawm, na moja ya kumi ya siku saatani wa nisfu, ni masaa mawili na nusu. Nadhani pia kuna siku kwa siku watakuwa watumie muda sio wa masaa. Kweli Sheikh? Masaa mawili. Halo, hawa ni watu kweli wa bid'a. Angalia wamechukua hadithi hii. Hakufahamu Imam Ahmad hadithi hii maana yake, wala huyo Tirmidhi aliyopokea, wala An-Nasa'i, maulama wote hawakufahamu. Huyu bwana anaeleza hii ndio midhakira yao wanaodanganya vijana hawa wasiosoma dini. Alafu sasa akaja ma arba'at ashhur fil umr lil arab, hapa andika lil arab, kwa Waarabu. Sasa moja ya kumi ya umri wa mtu ni ipi? Sababu watu wanaishi tofauti. Mtu akiishi miaka 30 ushuri yake ni, acheni maskhara na kulaghai Waislamu. Kwa hiyo fatawa ya Sheikh Uthaymeen yeye amesema kad yakunu min babil wasail, na anasema tumewauliza wenyewe wanasema ni utaratibu. Sheikh Al-Albani amepinga sio tanzim, sio kama utaratibu, wanastadili, na tumeona Sheikh Al-Albani katika hilo ana haki kuliko Sheikh Al-Uthaymeen katika haya, kwa sababu Sheikh Al-Uthaymeen kadanganywa. Lakini wazee, Sheikh Al-Uthaymeen pia katika hii siku tatu iko fatawa nyingine, iko fatawa nyingine ama bwana sidhani kama wameiona au tu wanalaghai watu. Hii Sahwatul Islamia talabatul ilmi watakiwa wawe nayo sana, ni kitabu muhimu sana. Anaulizwa Sheikh Uthaymeen katika Sahwatul Islamia ukurasa wa 227, ma hukmu al-khuruj bi 3 ayyam wa 40 yawma wa 4 ashhur ma'a jama'ati at-tabligh? Al-jawab, inna taqdir al-khuruj. Sikilizeni Waislamu, labda hichi kitabu kiwe jamani wamefanyia khiana Sheikh Uthaymeen. Inna taqdir al-khuruj lid-da'wa ila Allah wa ziyarati al-ikhwan, sababu wanasema ile jaula wanafanya ziara, wanazuru watu. Kukadiria kutoka kwa ajili ya dawa na kuwazuru watu bi 40 yawman au bi usbu'in au bi shahr au bi ghairi dhalik, laysa lahu aslun min as-sunnah fi ma a'lam, laysa lahu aslun min as-sunnah fi ma a'lam. Jambo hilo halina asli katika sunna. Ndio maana wanahangaika wanatoa hadithi hiyo tu fi ma a'lam. Walakin alladhina ittakhadhu dhalika, lakini wanaofanya hivyo wenyewe, inma ittakhadhu min ajli dhabt awqatihim wa tahriraha, kwa sababu wadanganya mashehe hapa ni kudhibiti wakati. Unajua hivi kwa mwezi mzima tumeshughulika, ndo Abubakar Maulana sasa mwezi mzima tunahangaika, tumetafuta siku tatu tujitolee kwa ajili ya dini Hatta la takuna umuruhum fawda, wenyewe wanasema ili mambo yao yasiwe fujo fujo. Wa ala hadha fatikhadhuhum iyahu laysa min babil ghayat, kwa ajili hiyo hivyo wanavyofanya wao si katika mlango wa ghaya wa makusudio. Lakini jamani, Tumeona wenyewe wenye vitabu wasisi wamesema nini? Makusudio hasa ya tablighi ni miezi mingapi wazee? Minne. Makusudio hasa tena anasema ni miezi minne. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen fatawa zake ziko wazi kwa mtu anataka haki. Anasema wa ala hadha fatikhadhuhum iyahu laysa min babil ghayat walakinahu min babil wasail allati yarawna, ambao wao wanaona annaha wasila lidhabti alwaqti wa dhabti alilmi, kwamba ni wasila kudhibiti wakati na kudhibiti elimu. Elimu gani wanasomeshana? Tuambie ni elimu gani? Ni fadhila za amali. Hawana elimu yote wanasomeshana miaka nenda miaka rudi. Tuambieni vitabu vitatu vya elimu mlosomesha toka kazi ya tablighi ianze. Wa binaan ala dhalika, Sheikh Uthaymeen na kujengea hilo sasa, fala ara mani'a, sioni kwamba hiyo ni kizuizi, ni mani, ni jambo la kuzuia au ni mani, yani kuna kuzuia jambo hilo minhu, lakin bisharti alla yattakhidhaha hadha ibada, alla yattakhidha hadha ibadatan au alla yattakhadha hadha ibadatun, kwa sharti lisifanywe jambo hili ni kama vile ibada. Angalia, kwa Sheikh Uthaymeen pia ameweka sharti za siku tatu. Sasa wao tumeona Waislamu wameoga ni makusudio.